Bunge power. Bunge power. Bunge power. Sasa kidogo kidogo kidogo. Sasa kuna kitu moja kidogo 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 kidogo, hiyo kelele hapo wewe. Kuna kitu moja watu wanasahau. Kuna kitu moja watu wanasahau. In 2007, sisi hapa tunasifu mtu anaitwa Kibaki. We chased him from State House. Tulikuwa tunataka kumfukuza. Tunafaa tukumbuke 2007 tulikuwa tunataka Kibaki aende nyumbani. Sasa hii ukiuliza mtu anakuambia Kibaki was the best president. Uhuru Kenyatta tulimfukuza kwa social media. Tukumbuke Uhuru Kenyatta akitoka social media, the only social media account ilikuwa imeandikwa State House. Saa hii kawaida, because every other man hates authority except himself. So at the end of the day, saa hii kawaida we expect it. Watu wanajaribu kufukuza nani? William Ruto. But now the problem is this. Tunafaa tuangalie our neighbors. We need to look at our neighbors. Our neighbors saa kama leo asubuhi the military ya Uganda imetuma watu Juba, special forces. Juu ya nini? Juu ya nini? Wameendelea kuendelea mkubwa. So shida ni moja. It's our country tunalia because at kuna unity. You can imagine that fallacy. That our biggest problem in this country right now as we speak is unity. Kila mtu akikuja hapa anapinga unity. 2007 tulikuwa tumepigana. Tulipigana. And what happened? What happened is that unity ilishikanisha the nation again. Na every time Kenya is on the brink of collapse. Every time Kenya is on the brink of collapse, big men, tunakumbuka George Saitoti. George Saitoti in 2002, wenye wanaweza kuwa wakumbuki, alisimama akasema, sometimes a man realizes that the nation is bigger than him. So Raila Amolo Odinga perennially has always realized that mimi naweza kosa kushika hii kiti ya juu kabisa, lakini I will not under my watch, not under my watch will this nation falter. Na tunaweza taka such, we want such nation men, watu statesmen going into the future, because kama tutakuwa na watu kama hao in the future, kama tutakuwa tunapigana tunasema hii ni unity, tunakuwa na shida ya unity kidogo. Kama shida yetu itakuwa ni unity, trust me, ile time yenye itakuwa division is the way to go in this Kenya, tutalia sana. So saa hii let us celebrate the unity ikiwa, na tukumbuke kitu ya kwanza, na tukumbuke kitu ya kwanza. As we speak here today, tulisema a leader is chosen by God. Ukweli uongo? A leader is chosen by God. Mtu akisema a leader is not chosen by God, hiyo ni kanisa yake. Sisi kutoka William Ruto aingie, kutoka William Ruto aingie, one of the first thing that was prioritized by this government was prayers. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Na sisi kutoka William Ruto aingie, hakuna season ya mvua imeruka. Ukweli uongo? Kuna wakati tumekataa kukula mahindi, kuna wakati tumekataa kula mahindi, tulicheka. Remember, tulicheka sana, tulicheka sana venye tuliambiwa that Rachel Ruto has formed an interdenominational team to pray for this country, to pray for this country. Tulia, pray for this country. So at the end of the day, at the end of the day, at the end of the day, we have a point of order.
Speaker, protect the speaker. Speaker, protect the member. Speaker, protect the member. Protect the member.
Protect me. Protect me, bana. Protect me.
Protect the member, Speaker.
Speaker, protect the member.
Protect me bana, I make my point.
Nasema hivi, bwana mheshimiwa,
Do not, no good, no good.
Nasema hivi, bwana mheshimiwa, wacha kutudanganya, wacha kutupeleka kwa njia sio faa, kwa sababu this is not the first year president kuingia kwa katika utawala, na hiyo muda yote hakuna mvua ambayo tumenyesha. Ni gani ambayo unasema kwa unaambia mbele ya umati watu wote wakiona na mbele ya watu waelewe?
Kidogo, wacha ni mwanze.
2 minutes.
Let me conclude. Let me conclude by stating this. In this current government, kidogo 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 kidogo, tupige siasa. Tunafaa tuelewe kitu ya kwanza. Bunge power. Mkubwa, mkubwa, umepata opportunity yako, umeongea. Wacha niongee. Mkutano utapanga yako. Tunasema hivi. We are saying this. Kutoka William Ruto aingie. Kitu ya kwanza, we need to understand that kwa ile class ya Moi, because Moi was the professor of politics in this country. Na he had a class. Alikuwa na class moja. Na hiyo class yote after kuangalia class yake, Moi alitoka nje akaangalia watu akatuambia one thing. After kuangalia his class, akatuambia KANU will rule for 100 years. Na kutoka wakati huo, as long as you are not a KANU loyalist in this country, hata power hujainusia. And going forward. So the best student in that class alikuwa anaitwa William Samoei Arap Ruto. Ukweli uongo? Ndio maana alipatiwa akiwa YK92, hao wengine wote wakaachwa, akapatiwa yeye. Na sasa tunafaa tuelewe ya kwanza, tunafaa tuelewe ya kwamba William Ruto and KANU, William, let me wind up. Let me wind up. That unfortunately or fortunately, until 2032 ni 10 bila break, ni 10 bila break, 10 bila break, ni 2032. The problem tutakuwa 2032 ni kutoa Ruto. Mpaka 2032 itakuwa sawa. We will deal with 2032 na Ruto. Lakini mpaka 2032 ako sawa, ako chonjo. Asante sana. Viva Ruto.
Mimi kama supporter wa Raila na ODM, iko shida gani kama mimi niko kwa serikali? Si hata mimi ni mwana Kenya? Kwani Mount Kenya peke yake ndio mwana Kenya? Sisi wote ni wana Kenya na tunastahili kukua kwa serikali. Nataka niwaambie kitu moja, tusikue watu wa kukimbia sana. Kuna kitu inaitwa current na future. Kwa nini tunataka kuangalia future sana, tunasahau kitu ya current? Current government saa hii situation ya hii nchi vile ilikuwa inahitaji Raila Amolo Odinga ndio tuweze tukapata nafasi mzuri ya utulivu wa nchi, na hata hizo vitu mingi tunahitaji iweze kurekebishiwa. Tulisikia Raila alisema hivi, na mimi nitaongea Raila hata kama thousand times because he is my party leader. Tuko na issue ya SHA na kila mwananchi wote wanasema kuna issue ya SHA. Tunakubaliana hivyo, kuna issue ya SHA. SHA, sisa, whatever vile unaijua, na tuko na issue ya economy. Kama sisi wote wale kama Raila Odinga, nilisema hapa juzi alikuwa na manifesto yake kama aspirant, na William Ruto alikuwa na manifesto yake. Shida iko wapi kama Raila amekuja hapa kusaidia mahali anaona kuna shida? Shida iko wapi? Raila ameona kuna shida ya SHA na amekuja kurekebisha. Iko shida iko wapi?
Raila amesikia wananchi wanalia juu maisha, amekuja kurekebisha mali kuna shida. Iko shida wapi? Na ndio maana tunasema kwa wakati wa saa hii, in this the current government, tunataka sober, tunataka serikali ikuwe na utulivu, na serikali iwe ikuwe na utulivu bila Raila Amolo Odinga. Ikifikapo 2027, basi nyinyi kama Gen Z, nyinyi kama Musalia Musyoka, nyinyi kama Eugene Wamalwa, mkuje mtengeneze serikali. Thank you for information. Thank you for information. Musalia yuko hapo. Sasa tunataka waambie wa kwamba jameni, juzi baada ya kukuwe na election tulikuwa na watu walikaa pale Bomas, na ilikuwa Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na kina Ichung'wah. Walikuwa wanafanya nini pale Bomas of Kenya? Walikuwa wanatengeneza hii kitu inaitwa NADCO report. Sasa tunataka tuseme hivi, kwa nini saa hii wakatee report ya NADCO ambao wale wenyewe ndio waliotengeneza? Raila hakukuwa pale tena. Kalonzo alipokuwa akiongea alikuwa anaongea kama yeye ndio msemaji ya Azimio, na tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Ichung'wah ambaye alikuwa msemaji wa serikali wa William Samoei Ruto. Report ile ilitoka kwa NADCO report ilikuwa ni ya Kalonzo Musyoka na timu yake. Kwa hivyo awache kupinga serikali ya hii, kwa sababu Raila alisema NADCO report ipitishwe. Ni yeye ndio tunatengenezea yeye nafasi, kwa sababu Raila Amolo Odinga hawezi chukua hizi position zote. Raila hawezi kuwa prime minister, akuwe chairman of parastatal, akuwe CS, akuwe nini. Raila anatengeneza hizi nafasi ndio Wakenya wale kama nyinyi mpate nafasi. Saa hii ingekuwa vyema kama parliament, kama hii parliament mungekuwa mmetengeneza majina muweze kuwapeleka hata nyinyi mkuwe considered, kwa sababu kuna parastatal. Kwa hivyo serikali iko imara, serikali ya ungamano iko imara, na tutaendelea, hatutarudi nyuma mpaka 2027. Na hata isitoshe, hata 2027 Raila akisema ni Uhuru Ruto, tutamuunga mkono 100%.